KTN, Nairobi.
Naam, hali inayotia wasiwasi inaendelea kujikita kote nchini inayoashiria ongezeko la matumizi ya makundi ya wahuni kuibua hofu, kuvuruga mikutano ya kisiasa, kuwashambulia pia viongozi kama njama tu ya kuzima sauti za upinzani. Kama anavyoeleza mwanahabari wetu Vera Moraa, matukio ambayo hapo awali yalionekana kuwa ya kipekee, lakini sasa yanaonekana kubadili na kuwa utamaduni hatari wa siasa chafu nchini.
Kuanzia makanisa hadi katika majukwaa ya umma, kivuli cha vurugu zilizopangwa kimeendelea kuonekana kwa uwazi zaidi. Moja ya matukio yaliyoshtua wengi ni katika kanisa la All Saints jijini Nairobi, ambapo wahuni wanaoshukiwa walivamia kongamano la umma lililoratibiwa kujadili bajeti ya taifa. Wakosoaji wanasema kuongezeka kwa uhuni wa kisiasa kunaleta tishio la moja kwa moja katika demokrasia ya Kenya, kudhoofisha uhuru wa kujieleza na kuvuruga haki ya kukusanyika kwa amani.
Our political class have failed Kenyans by using means which are not conventional in dealing with the political dissent or dealing with those ones who are opposing their views. It portends that the country is sliding in the wrong direction.
Katika siku za hivi karibuni, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua pia hakusazwa. Ibada zake za kanisa na shughuli zake za umma zimeripotiwa kukumbwa na makabiliano yanayohusika makundi ya wahuni. Na huko Kisumu, seneta wa Vihiga Geoffrey Osotsi alishambuliwa na genge la wahuni baada ya kukabiliwa na watu walioonekana mwanzoni kuwa wafuasi wake. Shambulio hilo lilimwacha na majeraha na kusababisha uchunguzi uliosababisha kukamatwa kwa baadhi ya wahusika, huku mamlaka zikisema kuwa wengine walitoroka nchini.
I find the Inspector General in a very precarious position. He cannot defend himself because the very people who are actually perpetuating are the very people making the laws. And therefore, I sympathize with him. But then if he has to apply the law, he needs to get the support of the executive and the support of judiciary in reining in of these criminal gangs. Because I can assure you, from my historical perspective, if we don't deal with this problem today, the IG will actually blame himself.
Mwelekeo huo hauishii Nairobi na Kisumu pekee. Ripoti kutoka Chemelil, Kakamega na maeneo mengine nchini zinaonyesha matukio ambapo mikutano ya kisiasa inavurugwa na makundi ya vijana wanaodaiwa kulipwa kusababisha fujo.
The reality of the matter is there's more inclination that the government has let loose on the basis of their own supporters. And that's why I'm finding that the government is actually failing much more, because that the duty bearers, that the people have sworn to protect the constitution, the government will be held more accountable than actually the opposition.
Kinachotia wasiwasi zaidi ni jinsi hali hii inavyoonekana kuanza kukubalika kama jambo la kawaida. Matukio ambayo hapo awali yaliishtua taifa sasa yamekuwa ya kawaida. Wakenya wamebaki na maswali magumu kwa waziri wa usalama, Inspekta Jenerali wa polisi na makaimu wake. Je, nani wanaofadhili makundi haya? Na iweje wahusika mara nyingi wakose kuwajibishwa? Vera Moraa, KTN.
Naam, katika taarifa inayofungamana na hiyo.